Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kusafiri salama na kufika Mbeya salama, na leo tukakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza maneno mawili matatu kwa sababu ya mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba sisi tunajua kabisa tunacheza na timu ngumu ya Prisons. Tunawaheshimu kwa kuwa moja ya kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako, haijalishi ukoje, lakini madhali ni mpinzani wako kwenye ligi, basi lazima muheshimu. Kwa hiyo tunaheshimu kwa hilo, kwa kuwa tunaelewa kabisa kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo wenye ushindani. Maandalizi yote ya kucheza na timu kama hiyo yenye uzito kama huo, basi kwa ujumla wake tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tunaendelea vizuri na maandalizi, tuko kwenye hatua za mwisho mwisho, kwa sababu toka juzi tuko hapa Mbeya. Kwa hiyo na leo Mungu akijali tutakwenda kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja ambao tutautumia kesho. Kwa hiyo kubwa ni kwamba tuko tayari kucheza katika mchezo wa kesho wa kupambana, kufanya vizuri na mwisho kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Mchezo uliopita tulipoteza kwa goli moja, nasi pia tuna maumivu ya kupoteza. Kwa maana hiyo, mchezo wowote ambao uko mbele yetu tunaupa umuhimu wa kipekee. Ukirejea katika mazungumzo yangu ya mwanzo nilisema tunawaheshimu wapinzani wetu wote ambao tunao kwenye ligi hii. Kwa hiyo mpinzani ambaye tunacheza naye kesho ni mpinzani kama wapinzani wengine, haijalishi matokeo yake, yale ni ya kwao, sisi tunawaheshimu wao kama wao. Kwa hiyo tunajiandaa kucheza na timu nzuri na kwenye mechi ambayo naamini itakuwa ni ngumu, lakini kubwa ni kwamba tumejiandaa vizuri kucheza na mechi kama hiyo, kufanya vizuri na mwisho inshallah kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Tusubiri na tuone ligi itakapomalizika. Kuniuliza swali lako hilo, jibu nitakupa. Asante sana na nyie, Mungu awabariki. Salamu alaykum.
Hali ya yote, kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kufika Mbeya salama. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Prison. Sisi tunaheshimu wapinzani japokuwa matokeo yao so mazuri, lakini sisi kama sisi tumejiandaa vizuri kuwakabili wao wapinzani.
Naam, ni Abdulkarim Kiswanya huyo akielezea maandalizi yao wao kama wachezaji. Tunakutakia kila laheri na panapo majaliwa muendelee na maandalizi mema kuelekea katika mchezo wa siku ya kesho. Naam, punde na kwenda kuungana na kocha msaidizi wa kikosi cha mafande wa Tanzania Prisons Innocent Mwamgonde pamoja na mchezaji mwenye ushawishi Emmanuel Martin. Wao watakwenda kuzungumza.